Mwasota ugwe babihela syakabwa sasa nsokile ba.
Mimi naitwa George Kagubera. Mvua nyingi sasa, mvua zimeanza saa 3 usiku nyingi, saa 3 usiku nyingi zimenyesha mno, zimekuja kukatika kwenye saa 10 na kitu, saa 10 kasoro, saa 10 kasoro ndio zimekatika. Sasa huyo mtu, hao watu ni maporomoko yamekwenda kumwangukia, imeangukia nyumba. Sasa imeangukia kwa nyumba ya jamaa mmoja ambaye anaitwa Nsajigwa, ikaangukia kwa kitanda chake, akakurupuka kukimbia nje, akaangalia kwa watoto wake, akakuta wajukuu zake wapo. Akaenda kwa Asumani, Asumani bwana, mimi huku nimeangukia na nyumba. Akasema ngoja tuangalie Banoti. Kumwangalia kule akakuta nyumba imeshaangukia. Kaanza kufukua fukua, wakatoa maiti tatu, mwanaume ndio kamkuta yuko hai, mpaka sasa yuko hai. Alafu baadaye nikaenda tena kijiji cha kitongoji cha Kapiki, watoto watatu, nyumba imebomoka, maji yamekwenda pale yameua. Nenda Mawe, Mawe nako ni matatizo ya mvua hiyo hiyo, hakuna kitu kingine ambacho kimeua, ni mvua ilikuwa nyingi. Kwa leo ni Lupepo, Kapiki, Mawe, Butoro. Ndio Butoro amekufa moja, Mawe amekufa watatu, Kapiki wamekufa watatu, Lupepo watatu, ambako natoka mimi. Kwetu kule ng'ambo ya kuvuka mto Kiwira wamekufa 10. Ya huku kwetu huku ng'ambo ya huku wamekufa 4, kwa hiyo inakuwa 14 tukijumlisha nao hapa chini.
Naitwa Joyce Peter Mwakapwisa. Mvua kweli ilianza jioni, imenyesha mpaka asubuhi muda wa saa 12 tunaenda kuangalia tukio la huko ng'ambo. Tunafika hapo juu tunakuta nanili kimetitia, ndio tukaanza kuita majirani. Mi natokea sehemu ya nyuma huko.
Kwa jina langu naitwa Tamari Esau Mfwire, ni jirani yake, niko ng'ambo na yeye yuko ng'ambo. Mvua ilianza jana jioni, ilikuwa inanyesha, ikinyesha, ikinyesha, lakini mimi nililala ndani, nilikuwa naumwa, nilikuwa na homa. Sasa wakati naumwa, nilikuwa tu nasikia tu kishindo, nilifikiri labda ni mvua tu inanyesha. Wakati inanyesha inanyesha, kufikia saa 12, kufikia muda wa saa 8 nikasikia mlio unalia, lakini sikujua kuwa ni nini. Nikaendelea kulala kwa vile mimi hali yangu ilikuwa sio nzuri. Muda wa saa 11 bado mvua inanyesha, saa 12 inanyesha. Sasa naamka saa 12, mtoto yupo mjukuu wangu anataka kwenda shule, nikasema hapana, usiende shuleni, hii mvua imenyesha sana. Nikamlaza tena kalala. Alipolala ninatoka nje ninasikia kelele, mtu anapiga kelele, kumbe yupo mlimani huko. Nikazunguka upenuni kwa nyumba yangu, nikasikia kelele, ninaangalia ninakuta nyumba za jirani yangu hamna, na ninasikia ninaona mtiririko mkubwa wa udongo unatoka chini ya shamba langu. Kwa hiyo hapo ndio tukawa tunapiga kelele tunakuja huku.
Naitwa Mwasakini Thomas. Kwa kweli hali ya mvua nadhani kama tunavyojua tu kipindi hiki cha mvua, na kutokana na miundombinu na mazingira yetu, mvua imezidi, imekuwa nyingi, ambayo imepelekea maafa, ambapo kama tumeona mmomonyoko wa ardhi umejitokeza. Kulikuwa na makazi ya mwananchi ambaye anaitwa Chapakazi. Nyumba ikaweza kubomoka na kifusi kikafunika pale. Kwa hiyo ni changamoto tu ya hii mvua, kama tunavyojua kipindi cha mvua kunakuwa na maafa mbalimbali. Hali imekuwa mbaya hususan kwenye upande wa kijiji cha Ibililo hapo kuna kata jirani ya Lupepo, mawasiliano yamekatika, daraja limesombwa na maji. Kwa hiyo tupo tunahangaika, bado tunaendelea kuhangaika, lakini tunashukuru viongozi wetu wanaenda kufika na mikakati thabiti ya kukabiliana na changamoto hii inaendelea.
Nafikiri na pia hata wananchi wameendelea kuchukua tahadhari, hali iliyokuwa sio nzuri sana, na tumeendelea kuwaambia kwamba hususani kwenye vyanzo vya maji, maji saizi ni hatari, yamekuwa mengi sana, hususani huu mto wetu, mto Kiwira umekuwa tishio. Tumewatangazia wananchi kwamba kidogo tuwe mbali kidogo na maji saizi, maji ni mengi, yana nguvu, tuchukue tahadhari. Lakini pia tunaendelea kutoa tahadhari kwa wananchi kwamba wananchi ambao wanaishi sehemu za milimani, hususan karibu na milima ambayo kama hivi, tunawashauri waendelee kutoka kwenye milima kwa kipindi hiki, tukae sehemu salama. Na tumekuwa tukitoa elimu muda wote kwamba makazi, kabla hujaweka makazi salama, tuangalie usalama kwanza. Kwa hiyo tunaendelea kutoa elimu, lakini tuseme tu haya ni maafa yametokea. Kipindi cha mvua tunapata maafa mengi, kama unavyoona vyakula na nini ambavyo vipo katika mabonde vimesogea. Kwa hiyo ni maafa kutokana na hali ya hewa yenyewe.
Lakini kwa sasa namwakilisha mkuu wa wilaya ya Rungwe ambaye yuko nje ya kituo cha kazi kwa kazi nyingine. Lakini pia kama ambavyo tumesikia, sisi wenyewe tumepata taarifa, tumesikitishwa sana kwa hichi ambacho kimetokea. Na tuko hapa kwa ajili ya kuwafariji ndugu zetu ambao mmepotelewa na ndugu. Lakini pia kama ofisi tukasema tusije hivi hivi, tuje na kitu kidogo kwa ajili ya kuwashika mkono. Poleni sana kwa kufiwa, poleni sana. Lakini zaidi sana tuendelee kuwaombea ndugu zetu ambao wametangulia mbele ya haki. Na kama ambavyo tunajua binadamu yoyote aliyezaliwa na tumbo la mwanamke siku zake ni chache hapa duniani. Na safari yetu sisi ni moja. Kwa hiyo wenzetu wametangulia, lakini hatujui na sisi wenyewe siku wala saa ambao sisi tutawafuata. Kwa hiyo poleni sana kwa msiba. Sisi tuko pamoja na nyie, tukaona tuje mpaka huku tuone eneo la tukio. Lakini pia nichukue nafasi hii kuwaomba sana ndugu zangu ambao bado nyumba zenu ziko ukanda huu, tuwaombe muondoke. Mpishe ili eneo mpaka pale ambako mvua zitapungua. Ni rahisi, ni aheri utafute mali lakini uhai hautafutwi. Kwa hiyo niombe tutoke huku. Na sisi sote ni binadamu wa moja. Tukiona wenzetu wamepata majanga na wapo wengine wako sehemu hatarini, tuwashike mkono, tuwashike mkono kwa maana tuwakaribishe katika nyumba zetu. Leo huwezi kujua yeye amepata janga hili, wewe kesho utapata janga gani? Kwa hiyo niwaombe sana ndugu zanguni, na kila mmoja awe balozi wa mwenzie. Ukiona mtu hajatoka hapa, mwambie ondoka. Tusibaki hapa kwa sababu ukasema limepita. Huwezi kujua usiku wa leo vitamkia kwa nani. Kwa hiyo naombeni sana ambao tuko katika maeneo ya maporomoko haya au katika mteremko huu, tuondoke kwanza. Mvua zitakapoisha na hali itakapokuwa sawa, basi mtarudia katika maeneo yenu.